Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
E bwana, pembeni yangu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Leo ni dabi ya watoto wa Kariakoo, anaitwa Kiwale. Ana nini la kuzungumza dabi ya leo? Tumsikilize kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema. Ah, mambo yanaenda. Mambo yanaenda vizuri. Leo tumekuja kibosi. Unajua ukishakuwa bosi, unakuwa mambo yako kimya kimya. Umeona tulichokifanya sasa hivi? Kimya kimya. Yaani tumeifanya idabi, yani iwe kama mechi ya kawaida kwa sababu haitutishi. Umeona? Kwa sababu tu wametutisha mechi zote hizo. Mfamaji aishi kujitapatapa. Wamepiga promo. Bwana, unajua kuna mtu apewe sifa yake tu. Ahmed Ally ni Ahmed Ally tu. Umeona Ahmed Ally kakaa kimya? Kumepoa kama hakuna dabi.
Sasa mnaogopa?
Hatuogopi. Hatutoi kiki sasa hivi mashabiki wa Simba. Hatutoi kiki kwa mtu. Kwa sisi
Kimya kinapotanda, huoni kama unawapa jirani kuongea na nini, na wameshasema unaogopa na nini?
Ukimya nao jibu. Ndio maana mtu anaweza akakutisha, wewe ukakaa kimya. Kwenye tukio muonyeshe kitu ambacho kipo. Basi shughuli inaishia hapo.
Au tusubiri leo, ukimya wenu mnaenda kuvunja leo.
Ikifika saa 2 hapa uwanjani umuoni mtu kavaa jezi ya Yanga. Yaani nakwambia hilo. Saa 2 hapa uwanjani huoni mtu kavaa jezi ya Yanga. Kila mmoja akapotea uwanja mzima huu. Kwa sababu tunaenda kuwanyamazisha, tunaenda kuwakata midomo. Yaani hata wachukue ubingwa ila sio kutufunga sisi nje ndani. Haiwezi kutokea. Na akikanyaga tu leo 7.
Mmefungwa nje ndani na Al Ahly. Sija na leo wakasema na wao tuliwafunga nje ndani.
National Al Ahly kwanza ni klabu ambayo inaenda kuchukua ubingwa kwenye klabu bingwa. Haipingiki. Sisi tumecheza na mabingwa na tumeonyesha nafasi yetu ya kucheza na mabingwa. Umeona? Kwa hiyo wao kama wanaenda kujitapatapa wamecheza na Mamelodi Sundowns, Mamelodi bado. Yaani ni quality yao imeibuka tu juzi juzi hapa. Utaenda kushuhudia finali anaenda kuingia Mamelodi na National Al Ahly. Utaenda kuona sasa ubora wa National Al Ahly kwa sababu Mamelodi anaweza kufungwa 5.
Lakini walifunga goli, wanasema walikataliwa goli.
Nani Yanga? Sio goli. Kwani ni goli ile? Hii? Wewe sheria za mpira unazijua. Mpira ukigonga kwenye mstari sio goli, haliwezi kuwa goli.
Kwenye mstari?
Kwenye mstari tip. Kwa sababu sisi TV zetu tunaangalia TV ambazo umeangalia sana TV nchi 30 na ngapi? Labda 55, si ndio hivyo? Wao wenzetu wana ma TV makubwa kama kutoka hapa na kwenye mti kule. Kwa ule mpira wanaona bongi la mpira, kwa wanaona mpira ulipotua. Alafu kuna VAR wamekagua viongozi. Alafu walikuwa wanacheza na timu ya rais. Kwa hiyo rais hawezi kutoa dhuluma kama hizo. Mpira umetenda haki zake. Shida ya wenzetu huku wageni kwenye klabu bingwa wageni, kwa hiyo sheria alikuwa zifanyaje? Hawazijui, sasa wameziona sheria. So kwa nasema sisi tunaishia labda tunaishia. Tabu yake ndio ile. Yaani mpira lazima ukatikise nyavu. Na unaweza ukaja kwa gonga hata kwenye mstari, lakini kama nyavu hazijatikisika sio goli.
Kwa hiyo sio goli.
Ah, sio goli. Na tunaenda kuwaonyesha leo kwamba wasijitape tape. Sisi tumekaa kimya sasa hivi, sisi tunaenda kibosi. Kimya kimya. Leo tunamfunga, afu tunatulia. Umeona? Tunasubiri akijikanyaga tu kwenye ligi, akijikanyaga tu akafungwa mechi moja, kaumia. Ubingwa wa kwetu. Tunaenda kuchukua ubingwa.
Ajikanyage Kiwale.
Akijikanyaga. Kweli akikaza akishinda mechi zote, sisi manake tunamfunga yeye leo, ndio mechi ambayo atapoteza leo. Akipoteza nyingine kaumia. Sababu mimi na wasiwasi anaenda kupoteza na JKT kule.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.